ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Tukienda haraka haraka, wa min asbabi naumi an salati alfajr, na miongoni mwa sababu leo zinazotupelekea tukalala tusiswali salati alfajr, alghaflatu amma yusibu mudayi'aha min dhulmati alqalbi, ni kughafilika yule ambaye kwamba asiyesali na kuiacha ile sala kutokamana na giza la moyo analolipata. Yule ambaye hasali salati alfajr, Allah kuna giza fulani totoro analiweka kwenye moyo wake. Wadhiqi sadri, na Allah huwa anampa dhiki ya kifua chake. Saa zote ukimuona ni mtu wa kulalamika tu, saa zote ukimuona ni mtu wa dhiki na tabu tu. Allah anampa dhiki kwenye kifua. Wasuil khuluqi, na Allah anampa tabia chafu, tabia mbovu. Na wewe angalia tu shekhe, ukitaka ya maneno kuyaangalia vizuri kwa undani, hebu yapige picha uyaangalie. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inakataza uovu na uchafu. Sasa yule mwenye kuswali kisawa sawa, basi hawezi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye kwamba hasali, ndiye Allah subhanahu wa ta'ala kutokuswali kwake humpa tabia chafu. Na hili ni jambo ambalo linalojitokeza katika jamii zetu. Watasalluti shaitani alayhi tilata nahar, na Allah anampa mtihani wa shaitani mchana wote. Mchana wote shaitani anamhangaisha tu, anambabaisha. Atamani kufanya hili la maasi, atamani kulifanya hili. Akiona mwanamke kapita ashamtamani, akiona kitu cha watu kizuri kimepita ashakitamani. Ndio shaitani anamtamanisha kila kitu. Wa hadha yash'uru bihi man yuhafidhu alaiha ahyana, na jambo hili atalihisi nani? Atalijua nani? Ni yule ambaye kwamba kuna wakati fulani huwa anasali, wa yudayi'uha ahyanan ukhra, na wakati mwingine huwa anaacha kuswali. Mtu wa aina hii lazima atajua wakati anaposwali huwa hali yake ya amani ya moyo inakuwa vipi, na asiposwali amani inatoweka kwenye moyo wake vipi. Sikwambii ufanye utafiti huo ya kwamba hivi unaswali alafu useme hebu acha nisisali, niangalie kweli ile amani nilokuwa nayo sasa itatoweka nikiacha kuswali, itakuwa unafanya makosa. Lakini twamzungumzia yule mtu ambaye anateleza. Kuna kipindi huwa anasali mashallah, haondoki msikitini, alafu kuna kipindi huwa haonekani msikitini. Hebu muulize, wakati unapokuwa unasali unahisi nini kwenye moyo wako, na wakati ikiwa huswali kwenye moyo wako kumepungua nini? Ndo anakwambia kama yuhisuhu man haulahu biman yataamaluna ma'ahu. Hii ni kama kwa yule ambaye utakaye muhisi pindi unapokuwa unaamiliana naye. Hebu angalia mtu ambaye kwamba unayempenda saa zote uko naye, anakupa mambo mazuri, alafu mtu yule anapotoweka kwa kipindi fulani, huwa unapata amani ama unakosa amani? Amani inatoweka. Tusiende mbali kwa wale waliooa, maana ukitoa mifano ya marafiki itakuwa mitihani kidogo. Kwa wale waliooa, mke wako ambaye anakupa vitu hivi vitatu: asakinatu, utulivu, ndiyo amani katika ndoa. Mwanamke ambaye anakupa almawaddatu, mapenzi ya kweli na unayashuhudia haya mapenzi. Mwanamke ambaye anayekupa arrahma, huruma, kuhurumiana ndani ya ndoa, yani unahisi huyu mwanamke kweli ana huruma. Mwenyewe unataka kuchukua remote pale kuwasha TV, anakuambia maihani, hebu tulia, shida ni remote eh? Basi unataka kuangalia TV, basi anakuwashia. Wakati ule unajihisi vipi? Au unainuka ya kwamba unataka kwenda kuoga, joto limekuwa jingi kidogo, wakati mke wako amekuona umechukua taulo yako ile umeweka begani, ah, mke wangu acha nijimwagie maji kidogo. Ah, Subiri kidogo. Anakutengenezea maji ya uvuguvugu, si baridi si moto, alafu anakuambia maidali twenzetu. Alafu mtu huyu alokuzoesha raha za aina hii aje aondoke kipindi cha wiki moja tu, wallahi kwako wiki moja utaiona miaka 7. Ni kweli si kweli? Sasa kama kweli swala wewe unaipenda, ni mcha Mungu wa kisawa sawa, siku ukija ukiiacha ile swala unahisi kwamba kuna mapungufu fulani katika mwili wako, unakosa furaha kabisa. Na ndiye mtu ambaye aliyezoea kuswali swalati ma'al jamaa. Muangalie tu anapokuwa amezoea swalati ma'al jamaa, imamu ile Allahu akbar na yeye yuko nyuma Allahu akbar. Mtu huyu wallah, wacha kuikosa ile swala ya jamaa, kuikosa takbiratul ihram, ile takbira ya kwanza ya imamu, anahisi dhiki na tabu. Yani nimeikosa hiyo takbira, anahisi dhiki na tabu. Lakini wale makalabaho wale ambao ndo walhumhum, hana tatizo yeye. Utamkuta amekuja pale anatia story, hana hata habari. Swala ya jamaa inaswaliwa, yeye ana story zake bana. Uliona ile bao bana ya Jesus? Ah, classic. Na huku imamu Allahu akbar, sami Allahu liman hamid. Ah, ile aliyotea lakini ile. Wewe kweli unajali swala mahal jamaa kweli? Na umekaa pale unatia story za biashara. Simalizi huko. Wallahi mambo ni mazito na tunayaona, sio kwamba eti nazua, tunayaona sisi wenyewe pale. Mtu kweli anayejali swala hawezi kuja pale na kukaa kuanza story. Kule kuchelewa kwanza anahisi uchungu, anatawadha kwa haraka awai asikose angalau rakaa moja akakosa jamaa. Lakini watu ambao hawana uchungu na sala ndio wale wale tu, anakaa pale mpaka salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, alafu unamkuta pale kipembeni Allahu akbar. Swala yenyewe la khushua laha, haina hata khushu', utafikiri mkunguru anadona mtama. Allahu akbar, sami Allah, Allah. Huyo ashatoa salamu, hakuna istighfar, hakuna chochote, unamkuta ala tul duniani. Fa aina tadhhabuna ya jamaa, in huwa illa dhikru lilalamin ya jamaa. Mnakimbilia wapi? Hii ni dunia Sheikh. Chunguza waliotangulia Sheikh. Hata kama mtu kaishi miaka 1000, aliiacha dunia kuiacha? Aliiacha Sheikh. Sasa wewe unakimbilia nini duniani huko? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.